Wiki hii tunakuletea wa Democrat wanataka uchunguzi wa Robert Mueller uwekwe hadharani na Wamarekani wote wauone na kusoma. Na vilevile tunaangalia kundi la Tabla for Two ambalo linachanganya muziki wenye mahadhi ya nchini Afghanistan na nchi za Magharibi. Hii ni Washington Bureau. Wawakilishi wa Democrat wanataka uchunguzi maalum wa Robert Mueller ambao ulikuwa ukifanya uchunguzi wa kampeni za Rais Donald Trump za mwaka 2016 kama zilishirikiana na Russia kuvuruga uchaguzi wa Marekani. Mpaka hivi sasa Robert Mueller hajaweka wazi kwa namna gani Rais Donald Trump aliingilia uchunguzi huo. Tupate ripoti kamili.
Matokeo ya ripoti ya Mueller hivi sasa yanajulikana, lakini hadi hivi sasa ni muhtasari tu wa ripoti hiyo. Mwanasheria mkuu William Barr amechukua hatua kwa tahadhari kabla ya kutoa ripoti kamili, wa Republican wamesema.
Throwing innocent people under the bus.
Kuwatupa chini ya basi watu wasio na hatia na kutoa hadharani ripoti za siri, kwangu mimi naona sio wazo zuri. Namwamini moja kwa moja.
Bila ya kuwa na ripoti kamili, wa Democrat wamesema ni vigumu kufanya uamuzi mzuri.
I don't need Attorney General Barr's interpretation of the report.
Sihitaji tafsiri ya mwanasheria mkuu Barr kuhusu ripoti hiyo. Mimi naitaka hiyo ripoti. Suala letu kuu katika hili ni uwazi. Ripoti itolewe na halafu tufanye wenyewe maamuzi.
Wakuu wa kamati sita katika baraza la wawakilishi linalodhibitiwa na Wademokrat wamemwomba rasmi Barr kuwakabidhi ripoti ifikapo April 2. Kama hatatekeleza ombi hilo, kamati ya sheria ya Wademokrat imeashiria kuwa itachukua hatua inayofuata.
As a committee, we have a subpoena power.
Kama kamati tuna mamlaka ya kuiomba ripoti kutumia nguvu ya kisheria. Kwa kweli sioni kitu chochote ambacho kiko katika kanuni za mchunguzi mkuu ambacho kinamzuia mwanasheria mkuu Barr kuitoa ripoti hiyo. Tuna kura 420 dhidi ya 0 katika baraza la wawakilishi, bunge la watu. Lina sheria kwamba ni vyema ionekane, na kwa asilimia kubwa watu wa Marekani wanakubaliana na hoja hiyo.
Ripoti ya Mueller imefurahiwa na Rais Trump ambaye amesema imemaliza majadiliano ya Wademokrat ya kutaka kumshtaki kumwondoa madarakani. Wademokrat wanasema ripoti kamili huenda ikawasaidia kujibu baadhi ya maswali walionayo kuhusu uamuzi wa Mueller kutomkuta na hatia moja kwa moja Trump ya kuingilia kati sheria. Khadija Riami, VOA, Washington.
Kundi la Tabla for Two ambalo lina asili ya nchini Afghanistan linafanya muziki wenye asili wa taifa hilo, lakini likichanganya muziki wa nchi za Magharibi. Tuangalie hapa leo katika Washington Bureau umahiri namna kundi hili linavyochanganya muziki huu.
I think that it's a very big deal culturally,
Nafikiri ni jambo zuri sana kitamaduni tunalifanya kuleta pamoja mitindo ya Kimarekani na Afghanistan katika mziki, kwa sababu mziki unazungumzia lugha zote.
Greenway na mwalimu wake na mshirika wa mziki Masud Omari wanacheza tabla, ambacho ni kifaa cha mziki kutoka mashariki, kila siku kwenye chumba cha Greenway nje kidogo ya Washington. Chumba hicho wanachotumia kama studio na kilichorembeshwa kimepewa jina la Tablasphere.
We play three different kinds of music. We play
Tunacheza mziki wa aina tatu. Tunacheza classic pamoja na mziki wa kiasili wa India na Afghanistan. Tunacheza mziki wa kizazi kipya pia. Hiyo ndiyo inatuongoza na huwa inatungwa na Masud kwa wachezaji wa table.
Greenway ametokea Pennsylvania naye Omari kutoka Kabul. Walikutana miaka 8 iliyopita kwenye duka moja la vifaa vya Kiafghanistan hapa mjini Washington.
He was this amazing tabla player, and I asked for lessons.
Niligundua kuwa yeye ni mchezaji mzuri sana wa tabla na nikamwomba nifundishe. Wakati huo sikujua wapi tunaelekea. Nilichokuwa na uhakika nacho ni kwamba nilikuwa na ari kubwa ya kujifunza kucheza chombo hicho cha muziki.
Greenway alikuwa amesomea sanaa ya kuangalia na ni mpenzi wa mziki wa kila aina katika maisha yake. Kujiunga kwenye tabla ni kitu kilicho ndani ya asili yake. Wawili hao hucheza kwenye vyumba vya kumbukumbu, vyuo vikuu na kwenye maonyesho yao maalum ya wageni kwenye studio yao ya Tablasphere.
Shukran sana kwa kuwa nami, tukutane tena wiki ijayo.